KUNGWI.
Tumaini langu ni mzima wa afya popote pale ulipo. Nami mashallah namshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, lakini siko peke yangu, ni Two Collection Dubai, maeneo ya Kinondoni pale ndo ambao mimi wamenidamshia kinamna hii. Mimi niko tayari, ukiniita KUNGWI unakuwa hujakosea, lakini Fatma binti Abdullah ndo jina langu halisi, toto mwenye nara zangu kama ilivyo ada na kawaida. Sasa KUNGWI na kuweka utangani na kufundia mtama nikizikosa kunde mwa fulani. Unaweza ukajikuta umekaa na mpenzi wako, mume wa ndoa, mke wa ndoa, anatoka anapotoka, huyo yule unaye karibuni hapo. Inawezekana mkawa mmekaa sebuleni, kwa mfano mnaangalia television, sawa eh? Sio tatizo, lakini kunisifia mimi hapa raha uchungu leba. Inamtoka tu mtoto wa kike, mume wangu hivi yule Juma wa pale mtaa wa pale mbele pale kwenye lile banda la mkaa unamjua? Namjua. Ana nini? Basi nikwambie, yani yule Juma kile kifua chake kizuri eh? We mtoto wa kike wewe. We mtoto wa kike taratibu wewe. Laiti ingelikuwa mwenzio anayafanya unayoyafanya unayoyafanya wewe ungejisikiaje?
Haya ni mafunzo ya KUNGWI.
Unashindwa kumsifia ulionaye pembeni yako. Bebi, ilo shati lako la kitenge lakini limekupendeza, unashindwa. Hani, nakwambia hicho kimwaga ubebe chako leo ulichontilia kimekupendeza, unashindwa. Lakini uko tayari umsifie mwanamke wa mtaa wa saba ukiwa naye tu. Hiyo nguo mbona kama haijakupendeza? Kama nilomwona nayo Mwajuma juzi pale ilimpendeza, inahusiana na nini? Sifa, raha ya sifa upewe na mwenzio. Kabla ya kutoka unavaa vizuri, unapendeza kama nilivyopendeza mimi, alafu unamuuliza unanionaje? Mfanye mwenzio kuwa kioo, aweze kujiangalia kutoka kwako, aweze kujithaminisha kutoka kwako. Sifa unazokwenda kumsifia hawara wa pembeni, unacha kumsifia mwenzio una maana gani? Huyo ni wa kwako ndugu yangu, usipomsifia wewe unaenda kumsifia nani? Utajisikiaje leo hii mmelala kwenye wenyewe mpo kwenye 6 kwa 6, muda kupumzika umefika, alafu anatoka tu mwanamke yani mume wangu una kidevu kizuri kama cha yule mlinzi wetu. We mwanamke wewe.
Haya ni mafunzo ya KUNGWI.
Unajua muda mwingine tunakuwa tunajitafutia matatizo sisi wanawake. Kutwa tunalia na mito kitandani, kutwa tunapishana kwa waganga, viguu njiani, wallahi miguu imepasuka utafikiri labda afkeke kwa kwenda kuweza kutafuta dawa kumtuliza mumeo ndani. Lakini tunajisahau kwamba kauli nzuri za mahaba zinaweza zikamtuliza bwana ndani na asitoke. Mwanaume kila siku hawezi kuwa ni mtu wa kupata tu, kwa sababu kuna kupata, kuna na kukosa. Umejiwekea kila siku mwanamke wewe ni wa kupata tu, unasahau kusema kwamba huyu mume wangu naye ni binadamu, leo kapata, kesho atakosa. Kila siku ni mtu wa kupata tu, hujui kukosa, hujui kushukuru kwa kidogo, utaweza kushukuru kwa kikubwa kweli? Tunayoyafanya tunakosea, tuende mbele turudi nyuma, lakini fahamu ya kwamba unavyokwenda siku, njia unayopita mwanamke mwenzangu sio. Ukiyasikiliza kwa makini na ukaweza kuyafanyia kazi, yanaweza yakaokoa ndoa yako, mahusiano yako, na kuweza kukufanya ukawa na furaha katika maisha yako. Lakini usipoyafanyia kazi, ndugu yangu, utamtafuta mchawi nani? Mwanaume anaweza katoka zake huko, kama katoka keko, katoka Mwenge, katoka wapi, anajua mwenyewe. Kapata kibantema chake cha kumwagia ubembe na kuletea nyumbani kama zawadi, mke wangu. Badala ya kupokea kwa mahaba ukasema asante mume wangu, ulichokipata ndo hichi, ninakijali, ninakithamini na ninakienzi na nitaendelea kukienzi. Kauli hizo tamu we huna. Ndo kwanza unakaa barazani kama Hii boteli ya mama Husna alioletewa na mumewe nzuri. We mwanamke we, una matatizo gani lakini? Utakapokuja kuachika leo na kesho, usiulize sababu ni nini. Hata hilo si dogo na linamkera pia mwa fulani. Kutwa umetaka kanga mpya, umetaka kijora kipya, umetaka kiatu kipya. Mume uwezo hana, anatoa wapi? Akaibe? Msinichoshe kwa kweli. Kungwi nipo na sijamaliza kuyatoa, nitayatoa mwingi sana kwa mwaka huu na mwaka mwingine inshallah, mimi na nanyi. Ukitaka ndio hivyo, usipotaka sikulazimishi.
Haya ni mafunzo ya KUNGWI.
Tumewasha.